Programs at the TVET level.
Jamii ya kaunti ya Tana River wameshauriwa kujitokeza na kukabili dhulma za kijinsia ambapo mara nyingi hutokea kwa wanawake na wasichana. Kulingana na maafisa wa mashirika ya kijamii, kaunti ya Tana River imeripotiwa kuwa na visa vingi vya dhulma za kijinsia, huku akisema ni changamoto kubwa ambayo inahitaji hatua madhubuti ya kukabiliana nayo, hasa mimba za utotoni, ukeketaji na ndoa za mapema. Aidha, wazazi pamoja na vijana wa kaunti hiyo wameombwa kujitokeza ili kuokoa jamii na vizazi vijavyo.
Tumeona tufanye Theatre of the Oppressed ambapo kuna waigizaji wanakuja wanaigiza mambo ambayo yanafanyika katika jamii. Kwa sababu nini tunatumia hii method ya kufacilitate ni kwamba ndio tukifanya ile method watu katika jamii waweze kuingililia. Hii method inasaidia kwa sababu ukuwa unafanya ile mchezo kuigiza pale, inaonesha watu exactly chenye kinafanyika katika jamii. Ikiwaonyesha inawapa nafasi ya kwamba wanaweza ingililia na wajaribu kubadilisha ambapo mambo yanafanyika kwa jamii.
Mara nyingi mabodaboda pia wanahusika kwa hiyo maneno, lakini sasa uzuri wamepata mafunzo kidogo ili kuepukana na hiyo maneno ya dhuluma ya kimapenzi, kwa sababu dhuluma ya kimapenzi bodaboda akipatikana kuna kufungwa, ama licha ya kufungwa, yule mtu ambaye unamtumia pengine ako na hujui afya yake kama iko vipi. Kwa hivyo ni vizuri mabodaboda wamehamasishwa.
Demographic and Health Survey ya mwaka 2022 imeonyesha kwamba asilimia ya mimba za mapema ama mimba za utotoni hapa Tana River County ziko asilimia 17. Nafikiri asilimia 17.6 ambayo ni asilimia ya juu sana, ambayo inamaanisha wasichana wetu wengi bado wanapata mimba. Nafikiri hicho kiwango kiko juu hata kulingana na ukilinganisha na kile kiwango cha nchi nzima. Kwa hivyo inamaanisha kwamba sisi huku kwetu bado viwango vya dhulma viko juu. Ukiangalia kwa mfano dhulma za ile kama ile ya ukeketaji ama ile FGM.
Viongozi na wanaharakati huko Garissa.